Ombe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe kwa rehema zako umetukutanisha siku ya leo. Tunaomba utusamehe maovu yote tuliyokutenda, ikiwa ni kwa kujua au kwa kutokujua, kwa mawazo yetu, kwa maneno yetu na kwa matendo yetu. Lakini nafasi hii uliyotupa tuweze kuitumia sawasawa na ulivyokusudia tuitumie. Tunajua kuna mafundi wengi sana ulimwenguni na nchini kwetu ambao wangetamani kupata fursa ya kuweza kutambulika na kuthaminika, lakini inawezekana wakati huu ni sisi umetupa fursa hii, na kuomba utupe umakini na moyo thabiti wa kujifunza na kuweza kusikilizana katika yale tunayoelekezana katika kampuni hii uliyoileta kwenye nchi yetu, na ukatupa watu miongoni mwetu ambao wapo tayari kutambua na kujali nafasi ya mafundi na nafasi ya watu mbalimbali. Uanze pamoja na sisi, utupe wepesi wa kusikilizana na kuelewa yale yote tunayokwenda kuelimishwa. Utupe nafasi ya kusikia, utufanyie wepesi katika kila kitu tunachokwenda kukifanya hapa leo. Uondoe kila namna ya uzito, uondoe kila namna ya balaa, utupe nguvu, nuru yako ikituongoza. Kwa utukufu wa jina lako uanze nasi, uendelee nasi hata ukahitimishe pamoja nasi. Amen.
Unapokuwa ndani ya jiji la Arusha, jina Sabena basi ni jina maarufu zaidi, hususan kwa wale wauzaji wa vifaa vya ujenzi. Siku ya leo inabaki kuwa siku ya kihistoria. Hii ni baada tu ya kampuni inayojulikana kama Paint Solution kufanya semina na mafundi zaidi ya 150. Lengo likiwa ni kutambulisha bidhaa yao mpya inayokwenda kwa jina la Windsor, kampuni ya rangi lakini pia inapatikana katika ujazo wa aina zote. Kiswahili TV tumekufikishia tukio nzima mwanzo mpaka mwisho. Karibu kuungana nasi ujifunze mengi.
Windsor Paints,
Mfalme wa rangi, Windsor Paint.
mfalme wa rangi. Naam, kwa majina naitwa Mr. Jafet Christopher, ni mkurugenzi wa kampuni ya The Paint Solution Stores Limited.
Wewe.
Na leo tuna wageni wetu ambao ni Windsor Paints Tanzania Limited. Hawa ni wazalishaji na watengenezaji wa rangi za majumbani kama ambavyo mnaona, lakini pia wanatengeneza rangi za magari. Tuna rangi mbalimbali, kwa hiyo hawa watakuja kuongea baadaye na kutuelezea, kwa sababu hao ndio wenyeji wetu, hao ndio wageni wetu na sisi ndio wenyeji wao. Naam, na kingine bila kupoteza muda nilitamani tu nijitambulishe kwa wale ambao mnanifahamu na wale wengine ambao hamnifahamu, labda ndio kwa mara ya kwanza. Kwa majina kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Mr. Jafet Christopher, ni mkurugenzi wa kampuni ya The Paint Solution Stores Limited, ambapo maduka yetu yanapatikana Sabena, moja likiwa opposite au mkabala na Bajuta duka la mifugo, lakini pia jingine likiwa Sabena opposite na Mark Ellis Hoteli. Kwa mafundi au wakazi wa jiji la Arusha, wengi watakuwa wanafahamu maeneo hayo nikiyazungumzia nikisema Sabena kwa ujumla.
Windsor Paints. Mbona mnaniangusha mafundi? Windsor Paints. Okay. Mimi kwa majina naitwa Geoffrey Gosbert William, ni afisa masoko na mauzo wa kampuni ya Windsor Paints. Kiufupi nadhani ngoja kwanza ni atambulishe aje na mwenzangu ajitambulishe, then nitakuja kuelezea nini kimetuleta hapa, tunafanya nini, tunataka iweje, iweje, iweje na iweje. Karibuni sana, tunapenda.
Vijana wanasema nyama kidogo maneno kidogo, pesa mingi. Sisi tumewaletea pesa leo, kwa hiyo hatutaki kuongea sana. Naitwa Fortunatus Mugisha. Bila shaka mafundi wengi tunajuana hapa kwa sababu nilikuwa hapa Arusha, lakini sasa hivi niko Dar es Salaam, na mimi pia ni afisa masoko na mauzo wa Windsor Paints. Karibuni sana.
Sisi tunaitwa Windsor Paints, ni wazalishaji na watengenezaji wa rangi. Kwa sasa Tanzania bado hatujaanza kuzalisha, kiwanda chetu kipo Dubai. Kwa hapa Tanzania tuna branch. Kwa hiyo tumekuwa tayari tumesambaa mikoa yote Tanzania. Arusha na yenyewe tumeanza mwezi wa 12 mwaka jana, lakini tulikuwa hatujapata fursa kama tuliopata leo. Sasa kupitia kampuni washirika wetu hawa kina The Paint Solution Limited ndo tumewapa hii zoni Arusha, Moshi, Huko Babati Babati wapi ndo wanakuwa wana supply wao. Kilichotuleta hapa leo ni nini? Mafundi, kuna mtu ambaye hajui nini maana ya rangi? Kuna mtu hajui kushusha roho na kupandisha? Kuna mtu hajui kukata puti ile nani wall puti? Wote tunajua, sio? Actually hatuna jipya la kuwafundisheni nyinyi. Nyote mnajua kila kitu. Kilichotuleteni hapa ni kujitambulisha kwenu, mtujue sisi ni wakina nani. Kesho ukiwa unapita pale Sabena ukaiona Windsor Paint, si wengeni kwako. Ndicho tunachotaka kukifanya sasa. Lakini tutajaribu kupitia baadhi ya product zetu ili muweze kuona ubora. Tunajikubali sana. Tuna ubora wa hali ya juu, lakini bei fresh. Wenyewe mnaelewa, au sio? Wenyewe mnaelewa. Tumekuja kuhakikisha kila kampuni yoyote ambayo imesimika mizizi hapa Bongo watakipata cha moto. Huu mwaka kuja kuisha tutaelewana. Lakini hatuna malengo ya kuwaondoa kuwa wafunge viwanda, hapana. Kwa sababu kuna ndugu zetu nao wameajiriwa kule. Sawa? Na isitoshe nao ndio wametulea. Leo tunatamba hivi, tunapewa hizi nafasi kuongea mbele zenu, vile kampuni zilizoanza ndo zimetulea, zimetukuza, zimetufikisha hapa. Tunatambua mchango wao. Lakini ni washindani wetu sasa, sio? Sisi Windsor Paint kwa sasa tunazalisha rangi za emulsion na rangi za high gloss, water base na solvent base. Rangi za emulsion ikiwa inamaanisha kuanzia, japo mafundi huku tukisema emulsion tunakimbia kwenye high cover, sio? Sisi kiprofessional tunaposema emulsion tunazungumzia rangi zote ambazo zinahitaji maji kuchanganyiwa. High cover, silk, weatherguard, mabinder, japo ile ni primer yoyote ambayo inahitaji maji kuchanganyiwa, sisi kwetu ni emulsion. Au utaalamu mwingine, rangi yoyote ambayo inakaa kwenye package ya plastiki, kwenye ndoo, kwenye kisado, yote ile kiutaalamu inaitwaga emulsion. So water based paints ndo tunazalisha zote tunazo. Kwenye rangi za emulsion kwa sasa tumeanza kwa Bongo ambazo tayari tushaletewa, tuna product tatu kama sio nne. Tuna high cover white, tuna high cover cream, black and white na off white. Hizo ndo tayari zipo hapa Bongo na ndizo zimesambaa sokoni. Lakini kwa upande wa WeatherGuard tunapatikana kwa kila aina ya rangi. Mafundi kila nini kwenye WeatherGuard tunayo, na kwa bei ganda la ndizi wanasema unateleza tu. Sawa eh? Lakini kwenye silk ni vile vile tuna kila aina ya shade, muonekano wowote ule tunao kwenye silk kwa bei mtelezo sana, kitonga. Hicho ndo tunataka tuwapige wenzetu. Tunajua huku tuliko hakuna mtu atakayeshuka kule juu kutufuata kwenye bei, tunajua hilo. Lakini kwenye ubora sisemi sana, mtaona wenyewe kule, sio? Lakini na kwenye rangi za mafuta tunapatikana kwenye rangi, muonekano wa rangi yoyote yule, blue, sama blue, zote kwenye rangi ya mafuta tunapatikana. Labda kitu ambacho hatujaletewa sisi kama Windsor Tanzania, rangi ya mafuta nusu lita na lita moja bado hazijaleta. Kama nilivyowaambia awali, rangi zetu zinazalishwa Dubai, zinaletwa. Sasa unajua kwenye kuletwa na nini nini kidogo kuna vitu ambavyo vipo, hatuwezi kuwa na kila product sasa hivi. Ila cha kuhakikishieni mafundi, tayari process ya kufungua kiwanda inaanza. Huu mwaka kuja kuisha tutakuwa tumeshaanza kuzalisha. Hapo ndo tutawatesa watu. Hapo ndo tutafanyaje? Tutawatesa watu. Sasa kwa vile sisi hatuna cha kuwafundisha, tumeandaa kitu kidogo tu. Lengo ni muone ubora wetu. Hatuwezi kuwa tunasema tu tuko bora bila kujaribu. Au sio mafundi? Lazima mjaribu mahali. Kuna bodi ile mnaiona kule. Nadhani sijui kama zielekezwe kule. Ile bodi tumeiskim, tumemaliza kwa sababu tumewaza tukija hapa tuseme tuanze kupiga skimming ikauke, mpige msasa, tutachelewa, sio?
Okay.
Kwa hiyo tumeskim wenyewe kama inavyoonekana.
Kama inavyoonekana.
Tuna sawa.
Tutasogeza hapa mbele kwa usijali.
Tuna kule ni silk, huku ni WeatherGuard.
Sawa.
Sehemu ya kwanza imeskimiwa, sehemu ya pili nayo imeskimiwa, lakini mafundi nje mnapiga binder juu.
Okay.
Kwa sababu hatuwezi kupiga top coat bila binder, au sio?
Okay.
Mafundi tutapiga binder. Na kwenye silk vile vile tumeskim, pale kwenye B tutapiga binder.
Sawa sawa.
Tutaacha ikauke.
Ndio.
Alafu baadaye sasa tutakuja kupiga ile nini top coat, silk na WeatherGuard.
Right.
Tutakauka ili muweze kutafuta ubora.
Okay.
Lakini na huku ambapo hatutopiga binder na kwenyewe tutapiga top coat.
Sawa.
Kwa nini nasema hivyo? Mimi nimekuja juzi, kuna seti nimetembelea na huyu jamaa, tumekutana na changamoto.
Sawa.
Mafundi mnawaumiza wateja wenu, msifanye hivyo bwana.
Piga kazi leo ukimaanisha kesho ije nyingine.
Sawa.
Wanapiga top coat bila kuweka binder. Matokeo yake mnajua wenyewe, sio? Sasa siamini kama wote unajua hapa ni mjini bwana. Tunaweza kujikuta tuna boda boda humu ndani. Na yeye anataka kesho awe fundi, sio?
Okay. Aha.
Sasa kwa nini nataka tufanye vile? Nahitaji tufanye vile ili hata yule ambaye hajajua nini maana ya binder aje aone pale. Kwa rangi ukipiga haina binder, nini madhara yake aone pale. Ndio lengo langu.
Kipi kitatokea?
Kipi kitatokea? Hicho ndicho ninachotaka kukifanya sasa. Japo najua vyote mnavijua, ila naamini miongoni mwenu wapo ambao wanatamani kuwa mafundi na wamepata platform kama hii kuingia kutengeneza connection.
Sawa.
Huyo amefanya hivyo namkubali sana, kwa sababu maisha tunategemea nao, sio wazee. Kwa hiyo tutafanya hivyo.
Ipo sawa.
Lakini pia tuna rangi ya mafuta. Tumetafuta bati lile, tushapiga red oxide tayari, tutapiga top coat rangi ya mafuta na yenyewe muone mng'ao wake na ubora. Ndicho tunachokimaanisha. Na kiufupi mimi sitaki leo tukae sana. Ni mwendo wa kupiga practical, kuchukua michuzi yetu, kutupia msosi alafu mbele, au sio? Sasa nitaomba miongoni mwenu, ratiba naziunganisha unganisha humo Nitaomba miongoni mwenu mtajichagua wenyewe ambao watakwenda kupiga binder pale.
Tutawapiki tuwashike wapo.
Mimi natamani wajichague.
Wangapi? Wawili, watatu?
Nahitaji wawili tu, mmoja apige kwenye weatherguard na mwingine kwenye silk, lakini zote zitakuwa ni binder.
Okay, mafundi. Sisi tuko kwa ajili sawa.
Najua nyote mnajua. Nyote, kwa mfano, ngoja niwaambie kitu. Mnaona huyu binti? Hebu simama.
Mwanadada huyo.
Ukimuuliza rangi haelewi chochote. Ni kwa nini nimemleta? Kaka yake huyu ni tajiri sana huko Bukoba huko. Nimemwekea mzigo mwingi na huyu ndo anaenda kusimamia lile duka kule. Hajui chochote. Sawa, kwa nini anasema hivyo? Atapata idea. Kuna kitu atatoka nacho hapo.
Okay.
Hatatoka kama alivyoingia.
Sure.
Kwa hiyo huu miongoni mwenu wapo. Kaa ladies, kaa.
Wapo.
Miongoni mwenu wapo. Kwa hiyo naomba wenye uwezo wa kupiga binder pale tukafanye hicho kitu.
Brother, njoo hapa tafadhali.
Napenda kuwatoa shaka mafundi wenzangu. Mimi kuna shule ambayo nimeiona hizi rangi, nimekuta nimepigwa rangi ya bambu, ice grey, alafu na white, broken white. Ni rangi ready made, ni nzuri na ni za uhakika.
Yaani unapoishia hapa ukiendeleza mwendelezo wa kopo lingine, basi unakuta hauwezi kukuta tofauti yoyote.
Umepaka weatherguard.
Nimepiga weatherguard. Kwa kweli weatherguard yetu ina cover vizuri. Koti moja ina nafasi nzuri. Ukipiga koti nyingine ya pili maisha yanaendelea. Kwa hiyo haina madhara yote. Hata kwenye upande wa harufu, harufu yake si mbaya, haizuru, ni nzuri tu.
Na kwenye harufu hapo, kwa sababu wengi tulitoa wawakilishi, hata wewe ukitaka kuangalia harufu utakuja utafunua ndoo hapo utanusa, sio? Twende na ushahidi ili tusione kama hawa jamaa labda wame. Kwa hiyo harufu hiyo ni kitu cha wazi. Kufunika,
Kufunika inafunika vizuri, kikauka inawahi kukauka vizuri, haiki michirizi.
kukauka,
Ya, sio rangi kwa kweli ziko vizuri.
Asante kwa Idrisa.
Kwa majina naitwa Idrisa. Nimeshuhudia kupaka hii rangi ya mafuta. Hii rangi ya mafuta iko vizuri sana. Na nadhani mafundi wengi mmetumia rangi nyingi za mafuta kama QD. Hii iko kama QD, matte QD. Kwa hiyo hapa kama fundi yani ni koti moja tu ngoma imekaa. Na lingine la kuongezea, kampuni nyingi zinatoa bidhaa kama hizi za rangi, lakini haziangalii mtumiaji wa mwisho. Nyinyi kama kampuni yenu ni changa, hii ndio inaanza, mnamwangalia vipi fundi mtumiaji wa mwisho kama wa mwisho kama mtumiaji wa mwisho?
Kwa maana ipi? Kwa maana ya afya,
Kwa maana ya afya. Kwa maana ya afya.
Ya, nafikiri nilisema mwanzo sisi tunaenda na viwango vya hao jamaa wanavyotaka. Kwa hiyo mbali na hiyo ISO vile vibali, kuna TBS pia. Kwa hiyo kwenye kumlinda fundi, hilo narudia tena, msiwe na shaka.
Kwa majina naitwa Festo Dennis.
Fundi Festo anatupa ushuhuda wa rangi ya mafuta, ingawa baadaye tutakuja kuigusa pia.
Sawa.
Umeionaje kwanza kwa uzoefu wako?
Kwa kweli nimeiona rangi kwanza ni nzuri, alafu pili ina mng'ao mzuri, na vile vile ukiangalia upande tulipopiga ile undercoat red oxide, mng'ao wake ni mzuri sana. Hata upande ambapo hatujapiga unaonekana ni mzuri, lakini sio vizuri kupiga ikiwa haijapigwa red oxide, kwa sababu huu upande ikikauka huwa ina nywea na kurudisha ile rasti kutu. Haifuniki ya, lakini nzuri sana.
Asante.
Mimi naitwa Aisha Ali Ramadhani, ni fundi wa muda mrefu. Nimetumia kampuni nyingi za rangi na tumeziona matokeo yake. Ila nilivyoanza hii kuona hii kampuni kwa sasa, nimejaribu kuangalia jinsi tulivyojaribisha na kuiona rangi zake zinavyocover, zimekaa vizuri kwa koti mbili, yani zina cover kabisa, na tumezipenda. Nafikiri tutazidi kutangazia soko la Arusha, kila mmoja apate kuzinunua.
Kwa majina naitwa Godwin Richard Kaaya. Leo tuko kwenye kikao cha kampuni ya rangi ya Windsor, kampuni kutoka Dubai ambayo imetuwezesha pia na mafundi kuhudhuria semina na kujifunza mambo mengi ndani ya kampuni ya Windsor. Tunashukuru kwa ajili ya kutusapoti na sisi mafundi kutoka Arusha tumeona faida yake na tutaendelea kuitumia hii kampuni. Ni rangi moja nzuri, muonekano wake, shedi yake inaonekana vizuri na inakauka kwa wakati. Tunachoomba wajitahidi kutuletea material bora zaidi. Asanteni.
Kwa majina naitwa Rafaeli, ni mwakilishi wa The Paint Solution Store Limited. Sisi ndo madistributor wa The Windsor. Yes, tumeleta kampuni mpya ya rangi mjini Arusha kwa bei nzuri. Wateja wetu karibuni sana. Tunapatikana Arusha mjini mkabala na Bajuta, duka la mifugo. Karibuni sana, bei ni rahisi sana. Asanteni.
Kwa majina naitwa Mr. Jafet Christopher, ni mkurugenzi wa The Paint Solution Stores Limited. Leo tulikuwa tuna semina na wadau wetu ambao ni mafundi wa jiji la Arusha. Hivyo The Paint Solution Stores Limited tukiwa kama distributor wa Windsor Paints Tanzania Limited, ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa rangi za nyumba Halikadhalika rangi za magari. Hivyo tuliamua kufanya semina ambayo semina hii tuliwagusa wadau wetu ambao ni mafundi wa jiji la Arusha. Hivyo tulikuwa nao katika ukumbi wa Arusha Mall. Semina imekuwa nzuri, tumewapatia elimu kuhusu namna nzuri ya kutumia bidhaa zetu, nikizungumzia rangi zetu. Tulikuwa tukiongelea silk, weatherguard na pia high gloss kwa upande wa premium product. Lakini Windsor Paints ni kampuni ambayo tumejidhatiti kabisa kwa nia ya kuipendezesha dunia kama slogan yetu inavyosema, let's color the world. Hivyo tuna product nyingi ambazo zinakuja hivi karibuni. Hivyo basi tuliamua kukutana na wadau wetu kuzungumza ni kwa namna gani nzuri ambapo wanaweza wakaweza kutumia rangi zetu na wakapata matokeo mazuri huko wanakofanya kazi zao.
Kampuni yenu ya Paint Solution ina tofauti gani na makampuni mengine? Tumeshuhudia Arusha kuna makampuni mengi zaidi.
Naam, sisi kama The Paint Solution Stores Limited, sisi tumejikita katika kutoa huduma ambayo ni bora, sio tu bora huduma. Hii tunawalenga walaji wetu wale wa mwisho ambao tunazungumzia ni wale mafundi kabisa wa mwisho. Tofauti wetu ni kwamba sisi tunauza bidhaa ambayo ni bora, lakini pia sisi tunafanya free deliveries kwa wateja wetu, lakini pia sisi tunauza bidhaa ambayo ina quality. It means kwamba kama unajua bidhaa yako haina quality, sisi kama Paint Solution Stores Limited hatuwezi kuwekeza hapo. Kwa hiyo ndio tofauti wetu sisi kwamba tunauza bidhaa ambayo ina quality na ina ubora mkuu.
Tumeshuhudia makampuni mengi ya wafanyabiashara wenzako mbalimbali pia wanaopatikana Sabena pale wakiandaa njia mbadala ya kuwatengenezea mafundi genchi kila mwisho wa mwaka, pesa taslimu, ili kuweza kuwateka pia na kuhudhuria zaidi kwenye maduka yao. Vipi upande wako wa kampuni yenu nyewe mmejipangaje pia kuhakikisha kuwa mnatumia mbinu gani kuwateka mafundi?
Sisi tuna kitu kinaitwa mfuko wa mafundi. Sisi kama Paint Solution ni kwamba pale fundi anapokuja kwenye maduka yetu ambayo yanapatikana Sabena opposite na Bajuta duka la mifugo, na jingine linapatikana Sabena opposite na Makelis Hoteli. Wakifika pale kuna kitu kinaitwa mfuko wa mafundi. Pale wataandika namba yao ya simu, lakini pia hii program tumeiandaa mahususi kwa ajili ya kumwezesha fundi kupata kila baada ya siku 10. Sisi tunakuwa tuna database za mafundi ambazo huwa tunazifanyia revision, huwa tuna review, tunaangalia ni kwa hizo siku 10 kwa mzigo ambao tayari ameshachukua kuna percentage ambao unakuta tunafanya hesabu pale, alafu ile percentage ambayo inakuwa inapatikana pale inarudi kwake yeye fundi kwa ajili ya kumsaidia kujikimu kidogo. Unaweza kuwasiliana na sisi kwa kupitia namba zifuatazo: 0748 13 01 16 au 0789 10 27 18. Karibuni sana The Paint Solution Stores Limited. Tunawapenda sana. Karibuni sana tufanye kazi kwa ukubwa.